Zaidi ya malori 200 yaliyobeba shehena ya mbao pamoja na mazao mengine yanayotokana na miti yamekwama kwa zaidi ya siku 3 mkoani Njombe kutokana na changamoto za vibali na kupelekea adha kubwa kwa wafanyabiashara, wasafirishaji pamoja na madereva. Kutokana na changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amelazimika kufika katika eneo ambalo magari hayo yamepaki na kuagiza wakala wa mazao ya misitu TFS kuhakikisha wanatafuta njia mbadala za kushughulikia vibali ili kuwaondolea hasara wafanyabiashara.
Tuna wiki nzima saizi wanasema mfumo unasumbua. Kwa mpaka saizi ukiangalia magari yako zaidi hata 200 hayajaondoka.
Kwa maana vituo gani vituo gani?
Makete kuna Kibena, kuna hapa Njombe mjini, wilaya zote wamesema ni mfumo Tanzania nzima haupo. Lakini leo tumeambiwa saa 11 mfumo umerudishwa. Sasa tunashindwa kuelewa, mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie sababu sisi ni wafanyabiashara. Biashara tunayoifanya tunategemea mabenki. Tunakopa benki. Sasa sijui mfanyabiashara wiki nzima hujaondoka na mzigo wako, wiki mbili hujaondoka na mzigo wako kwa kitu kidogo tu cha mfumo. Maana mfanyabiashara anakisi vitu vyote, ni kitu cha mfumo cha maliasili ambacho kinazuia mtu asiendelee na safari. Tunaombeni kilio hiki mkisikiliza watu wa maliasili. Mambo ya mifumo hiyo, leo mifumo inarudisha saa 11 na maana mtu alikuwa anatembea nayo kwenye mfuko. Leo ndo ameurudisha. Na mnaposema nyinyi mfumo siku mbili ni uongo. Watu wamekaa wiki nzima hapa. Tuongee jamani ukweli. Sisi tunasali. Kwani tunadanganya? Watu wamekaa hapa saa hizi mpaka dereva unamwona huyu anaumwa hadi kuumwa tayari hapa. Ameshaishiwa na hela. Sio vizuri. Hatusemi tu lakini jamaa tubebane basi. Ila vituo tunaomba vipungue, vituo vingi mno.
Tunaomba hata mfumo wa TP kidogo ungebadilika, maana unakuja unapakia mzigo unakaa polini zaidi ya siku 3 siku 4, bado mtandao njiani kwenye humo unasumbua. Wengine tunapakia mikaa, wengine mbao. Kwa TP hizi tungeomba ustaarabu kidogo wa TP watubadilishie, yani watubadilishie mfumo wa TP.
Iwepo sehemu Njombe hapa ya kukata TP hata usiku, kwa sababu tunapata shida. Wakati mwingine ofisi inafunga saa 9, ukienda saa 9 ofisi imefungwa mpaka kesho. Kama ukaguzi unafanyika usiku na mchana, iwepo ofisi ya kukata TP hata usiku.
Kwa niaba ya kamanda wa kanda na kwa niaba ya mtendaji mkuu wa kamishna wa hifadhi Tanzania, kuwapa pole wafanyabiashara wetu, lakini pia wadau, wasafirishaji pamoja na madereva kwa adha ambayo imetokea kwa muda wa siku mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tangu kwa muda wa siku mbili kulikuwa kuna shida ya mtandao. Huduma za TP zilikuwa kweli hazitoki kuanzia juzi na jana, na changamoto kubwa ilikuwa ni utokaji wa control number, kwa maana zile namba za malipo. Namba za malipo zilikuwa hazitoki, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuwatengenezea watu vibali, lakini namba ya malipo kwa maana mteja alipie ilikuwa inagoma. Na changamoto hiyo ya mfumo ilikuwa ni changamoto ya nchi nzima, sio changamoto ya wilaya ya Njombe au mkoa wa Njombe. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kama ofisi tumeripoti makao makuu na vituo vingine navyo vimeripoti, lakini tunashukuru kwa kipindi cha jana, juzi na jana, leo asubuhi kuanzia saa 12 huduma imerejea.
Kuna wakati hapa mtu amekuja amelipa kibali, badala ya kuandikwa shilingi 100,000 wakakosea wao wenyewe wakaandika figa ambayo sio sahihi, na huyo mtu akaenda kule akafika akakamatwa, akaambiwa arudi kwenye kituo ambacho muhusika ndiye aliyefanya makosa. Alafu inakuja samani, tulikosea sisi, lakini mfumo ndio umeshasoma hiyo figa. Sasa hapa tumeulizana, kwani wao wafanyabiashara ingekuwa ni kinyume sasa, wamechelewesha wiki moja, TFS wangewaelewa? Kwa lazima tujiulize, wao wamekaa wiki moja, tumekuja hapa samani, ingekuwa ni kinyume wao kwa TFS ingekuwa. Sasa ni lazima TFS leo ukae naye na aite watu wake tukubaliane, mtu akichukua mbao Makete, mageti ni yapi? Kwa sababu hamna barabara ya Makete ya kwenda Mbeya ambayo sio ile inayotoka Makete kwenda Mbeya na hii barabara kuu. Tujue mageti ni yapi. Kutoka Njombe kwenda Makambako mageti yetu ni yapi? Kutoka Makambako kwenye mipaka yetu Kwenda Wanging'ombe upande wa Mbeya, kutoka Makambako kwenda upande wa Iringa. Mageti yetu ni yapi? Sisi ndani ya mkoa TFS mageti yetu ni yapi? Tukubaliane. Hatuna haja ya kutoka Makambako Njombe geti 10 za nini? Hatuna sababu. Hatuna sababu. Hatuna sababu. Kwa ni lazima leo mkae mkubaliane. Na tukubaliane alama za TFS, ukaguzi wa rasilimali za misitu. Mimi ni dereva, nimetoka Rwanda, nimekuja kupata mbao Njombe. Najuaje kwamba pale kuna geti? Najuaje pale kuna geti? Mimi na vibali vya kufuata mbao Njombe. Sasa nitajuaje kwamba hapa kuna geti? Na kama walivyosema hapa, hii ni biashara halali, sio madawa ya kulevya. Hii ni biashara halali, wanaenda kutoa kwenye mashamba. Kwani wanapotaka kusafirisha lazima tuone vituo vya kufumaniana. Kwamba unaibuka ehe, kuna kituo umekipita pale. Na kwa nini mtu apande basi kurudi kwenye hicho kituo? Kwa nini? Tuna simu, tuna WhatsApp, tuna kila kitu. Internet zipo. Kwa nini pande basi kurudi kwenye kituo? Hatuna sababu. Kwa mkae na huyu yale ambaye amhusu apige makao makuu. Tukubaliane kwenye mkoa barabara zetu sisi mageti mangapi? Kwa sababu mageti mengine yanakaribisha rushwa. Mageti mengine yanakaribisha rushwa. Na tukubaliane kwa upande wa vyombo vinavyokaa pale, jeshi la polisi. Nani anauza mambo ya mbao? Maana sasa mambo ya mbao hizo na TFS, yaulizwa na polisi, yaulizwa na mgambo. Tukubaliane. Nani anayemuuliza dereva kuhusu mambo ya mbao? Na yenyewe hayo tukubaliane. Kwa kwenye kile ikawa afisa biashara, namuita afisa biashara wa Njombe mji, afisa biashara wa Makambako, afisa biashara wa Njombe vijijini, afisa biashara wa Wanging'ombe, afisa biashara wa Makete, abaki afisa biashara wa Ludewa ambaye ni mbali. Saa 7 na wewe ulete mameneja wako wa TFS. Kwa sasa sidhani kama manager ndio wanaotoa vibali kwamba wakiondoka vibali vitasimama. Ili mkae mkubaliane, Makete mageti mangapi? Wanging'ombe mageti mangapi? Njombe na mkoa tunaopakana sisi kutoka kwetu kwenda kwako mageti mangapi? Na baada ya hapo tutakuja kufanya kikao cha pamoja cha kukubaliana standard ya mageti kwenye ushuru wa rasilimali za mazao ya misitu ni haya hapa.